La hawla wala quwwata illa billahi huwa rabbul a'la.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqi llahi ma dhaqat illa wafarajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa, kipindi hewani Tafsirul Ahlam, ni tafsiri za ndoto. Tukiwa katika kipindi hiki, kabla sijaendelea na darsa, ni kuombe ndugu yangu katika iman uweze kucomment, kushare na kulike darsa yetu kwa ajili ya kuzieneza kwa wengine, na kufanya hivyo utapata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia jambo la kheri malipo yake ni kama aliyefanya. Mimi ninazungumza, wewe unachukua unapeleka kwa mwingine. Kwa kufanya hivyo tutashirikiana katika ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia usiache kutueleza wewe ni mwenzetu kutoka katika nchi gani, na kufanya hivyo itatusaidia katika maboresho ndani ya darsa zetu, tukiamini kwamba wapo wafuatiliaji wa darsa hizi kutoka katika nchi kadha wa kadha ambao wanakuwa wakifuatilia. Ndugu yangu katika imani, katika kipindi tafsiri za ndoto siku ya leo tutazungumzia kanuni namba 4, kawaidu rabi. Tutaizungumza kanuni namba 4. Tukumbuke kwamba tumezungumza huko nyuma, ili kuweza kutafsiri vizuri ndoto zako lazima uzingatie kanuni tano. Tukaeleza kanuni ya kwanza na kanuni ya pili na kanuni ya tatu, na leo tupo katika kanuni namba 4. Ama kanuni namba 4, almakan. Almakan ni sehemu au mahala. Yule anayeota ndoto hutokezea katika ile ndoto ikamuonyesha yuko mahala fulani. Kwa hiyo pale mahala alipoota kwa mujibu wa hiyo ndoto, yataka anayetafsiri apigie mstari hiyo sehemu, hilo eneo aliwekee alama kwenye kutafsiri. Mwingine anaota yuko mbinguni, kule mbinguni ni mahala au sehemu. Mwingine anaota yuko msikitini, hapo msikitini ni mahala au sehemu. Mwingine anaota yuko porini, kule porini ni mahala au sehemu. Kwa hiyo azingatie mahala alipofika yule muotaji ili imsaidie katika kutafsiri ndoto. Ala sabili mithal, man raa fil manam annahu fi makanu dukan, yule ambaye mwenye kuota katika ndoto ya kwamba yupo katika mahala dukani, ni sawasawa hilo duka lake au si lake, ni sawasawa duka hilo la nguo au la chakula, ni sawasawa duka hilo la kuuza simu au kuuza magari, lakini yuko dukani. Allahu akbar! Ndugu yangu katika iman, hadhihi ruya, ndoto hii ambayo inayokuelekeza uko dukani, tadullu annahu rabiha fi dinihi wa duniyahu, inamjulisha kwamba huyu mwenye kuota atapata faida katika dini na katika dunia yake. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa watu hao. Atapata faida katika jambo la dini yake na katika jambo la dunia yake. Kama katika dini iwe ni katika ilmu, kama katika dini iwe katika ibada, lakini kama katika dunia iwe ni mkulima, mfanyabiashara au ni mfanyakazi. Almuhimu ameota ndoto na akawa ameota ndani ya hiyo ndoto yuko dukani, atapata faida kwa hicho alichokiotea, kikiwa kina munasaba wa kidini au kina munasaba wa kidunia. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kulielewa somo hili na kulizingatia na kuifahamu kanuni hii ili ituongoze katika kutafsiri ndoto zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika jambo hilo. Ndugu yenu katika iman Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi Ash-Shirazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La hawla wala quwwata illa billahi wa ya ni'mal maula.